Binafsi ukitoa Sheikh Mwaipopo, niliweza kutuma mjumbe mmoja kati ya wasaidizi wa Mheshimiwa Mufti kwenda kumpa salamu zangu, na Mwaipopo kwa wakati wake ataongea. Aliweza kuomba appointment, lakini yeye mengine ataongea yeye mwenyewe. Lakini pamoja na hayo, ni pamoja tumekuja hapa kwa ajili ya kujenga umoja, mshikamano na kujengeana heshima, tukiwa kama wanaharakati huru ambao tuliweza kuzungumzia sakata hilo la Sheikh Alhadi Musa Salum, na Mwaipopo atalieleza. Leo tunajitokeza katika vyombo vya habari kwa mara nyingine tena, kwanza kuwaomba radhi Baraza la Ulama. Tunawaomba radhi Baraza la Ulama chini ya katibu wake mkuu Shekhe Chizenga na mashekhe wote ambao wako ndani ya Baraza la Ulama. Tulikuwa tumepewa taarifa ambazo hazikuwa sahihi, ambazo taarifa hizo Mwaipopo atakuja atazieleza nyinginezo. Lakini katika kuomba radhi huku tunajumlisha pia na kumuomba radhi Mufti Shekhe Mkuu wa Tanzania, ambaye huyu ni baba yetu mlezi, ambaye ni kiongozi amekuwa akijenga umoja na akijenga uadilifu. Leo pia tunamuomba Mufti radhi, tunaliomba Baraza la Ulama radhi, lakini yote tunayaomba radhi haya ikiwa ni sakata lililotokea kuhusiana na matukio ambayo yalianzishwa na ndoa ya tabibu maarufu hapa nchini JJ Mwaka, ambapo ndoa yake ilibatilishwa na baraza la mkoa, na baadaye ndoa ile ile ikarudishwa na baraza la ulama. Baraza la ulama halikukosea, isipokuwa shekhe wa mkoa na jopo lake ndio waliokosea kubatilisha ile ndoa. Leo tunatamka rasmi kwamba shekhe wa mkoa aliyekuwa Alhadi Musa Salum ndiye aliyekosea na jopo lake kuibatilisha ile ndoa, kwa sababu sehemu moja haikupata kusikilizwa, haikupata kupewa muda wala kuonana, kwamba akaitwa au akaulizwa au yule mtu aeleze kwamba mimi hivi na hivi na hivi. Hakupata ile njia ya kuulizwa.
Unayoyafanya yaache. BAKWATA imekuheshimu, imekuondoa kwa nidhamu na kwa adabu. Acha kudanganya watu wanataka uage Waislamu, sijui unataka kujifanya hapo umeonewa. Wewe hujaonewa, ni kiburi chako cha kujifanya uko juu ya sheria. Umekuwa na maneno machafu, rekodi zako za nyuma tunazo. Kwanza maneno uliyokuwa unayasema mwanzo kisheria, hata kwenye misingi ya dini ulikuwa umetoka. Baraza lilikuvumilia, hukustahili kabisa kabisa atakuwa shekhe. Tunakwambia tuna wewe, na ukitaka kujua piga kula na wewe. Waislamu ulivyoondolewa, wallahi Waislamu wamefurahi, wamefarijika. Mimi nimpongeze sana Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, niwapongeze sana Baraza la Ulama. Tujengeni dini, tushikamane. Hii nchi ni nchi nzuri. Watanzania tunahitaji kuishi kwa amani, na ndio maana sisi tumeamua ili jambo kuliombea radhi, isiwe sisi ndio sehemu ya tatizo. Sisi sio sehemu ya tatizo bwana. BAKWATA ni chombo chetu, na tunatoa ahadi mbele ya Mungu na mbele ya Watanzania. Tutaendelea kumsaidia Mufti na tutaendelea kuwa na Mufti, tutaendelea kumtii Mufti usiku na mchana, tutaitii Baraza la Maulama usiku na mchana, na tutafanya kazi ya kuwafanya Watanzania wawe kitu kimoja na Waislamu wote wawe kitu kimoja ili wapate maendeleo. Ili watu wapate maendeleo lazima tuwe kitu kimoja. Na niende na kuhitimisha, nimshukuru sana Rais Samia Suluhu Hassan, nimpongeze sana Rais wangu Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anayoifanya ya kutoa uhuru wa watu wa kusema, kutoa uhuru kwa vyombo vya habari, kutoa uhuru kwa vyama vya siasa. Samia Suluhu ni rais wa kuiga na ni rais wa mfano. Huu ndio ukweli wa Tanzania. Tuache unafiki. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Rais Samia Suluhu ni rais wa kuiga, ni rais wa mfano, ni rais ambaye amethubutu kutupa uhuru wa Tanzania, kutupa uhuru watu wa dini, kutuhurumia, kusimamia haki na upendo na umoja. Sasa tusimtoe kwenye reli rais wetu, badala ya kujenga nchi akabaki anasimamia migogoro isiyokuwa na maana.
Mimi na saa zangu ni hizo. Niwaombe wafuasi wetu wote mliokuwa mkituunga mkono, tulieni. BAKWATA ni chombo kikubwa, kina watu wenye akili na maarifa na wasomi wa dini. Nimalize na aya moja ya Qur'ani. Mungu anasema mnapohukumu hukumuni kwa haki. Hii ni aya ya Qur'ani. Mnapohukumu hukumuni kwa haki. Kwa hiyo shekhe wa mkoa ulishindwa kusimamia haki.